Barabara ya mauti. Hapa ndipo alipopitia mama katika azma ya kumtafuta mwana, barabara iliyomwelekeza kwenye kaburi la bintiye mwenye umri wa miaka 8.
Tukaanza kuangalia angalia kando kando ya miwa kidogo, tukaona miguu, yani nyasi nyasi zimelala vile mtu alikuwa anatembea. Tukaona hapo kachupa keupe kalikuwa hapo kadogo. Akaniita, "Anti, njoo tufuate hizi nyayo tuangalie ni nini."
Bintiye alipotea Jumanne baada ya kumtuma kwa jirani kuchukua simu yake. Hakurejea nyumbani. Mwishowe walipata maiti yake kwenye shamba la miwa.
Hata sikuenda mahali parefu, ilikuwa tu kama hapa na pale, na napata mchanga, yani mchanga tu fresh yenye ilikuwa imelimwa, mlima tu. Na nikaanza tu kulia, ni mtoto wangu amemzika hapa, nikichipua chipua na mikono. Vile nilikuwa nachipua chipua nikilia, nikaona nguo.
Jamii inaomboleza kifo cha mtoto huyu huku ikishinikiza serikali kuhakikisha hatua kali zinachukuliwa dhidi ya mshukiwa ambaye ni mjomba wa mtoto huyo.
Huyu mtoto vile mimi ninavyomfahamu ni mtoto wa ndugu yangu na ana rekodi mbovu sana ya uhalifu. Tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba sisi pia tunafanya mambo yetu kulingana na mujibu wa sheria.
The deceased was taken to St. Mary's Hospital mortuary, awaiting postmortem.
Familia yake inaendelea na maandalizi ya mazishi huku ikitarajia kuwa haki itatendeka. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.